Today, dozens of youth drawn from different teams across Nakuru County benefited from cash awards in a football and volleyball tournament sponsored by the spouse to Nakuru Governor Sam Mburu. Speaking during the event, President William Ruto's aide Farouk Kibet and Governor Susan Kihika hailed such initiatives as life-saving for the youth, most of whom are grappling with drugs and alcohol abuse.
Anaingia goalkeeper, pigwa chenga yake. Mambo yanakuwa ni mazuri kabisa, mambo yanakuwa mazuri, anawahi kichwa hapa namna ilikwambia hapa.
As a county and as a country, munajua, we have put a lot, we have been very intentional about growing our talanta, making sure that the youths in their strengths, be it football like we have seen here, or volleyball that we have seen played next door over there, or any other sport. It's a great way to grow their talent because you can see that some of them are very good in the field. And I believe in helping them grow their talent, we help strengthen them and get away from things that are harmful to them.
Serikali kuu kupitia waziri Ababu Namwamba, hii pesa ya talent, pesa inaitwa Talanta Hela, sasa waje hapa Ngata, wangekuwa hapa kupeana hiyo pesa. Kwa hivyo tunatoa mwito kwamba pesa isikuishie ati Nairobi Nyayo Stadium, tunataka pesa iletwe mpaka Mosop Stadium.
Wakati vijana wote wamekuwa nyumbani, wamekuwa busy, hawajaweza kufanya mambo mabaya. Hadi leo tumeweza kushuhudia fainali. Michezo kama hii inasaidia vijana wetu, hasa msimu huu ambao shule zimefungwa, wanakuwa kwamba licha ya kwamba waendi shuleni, wana jambo la kufanya, wako katika michezo, wanacheza football. Kwa hivyo hakuna vile tuna expect waweze kufanya mambo mabaya.